Okay, Google, text T. Target's tracked to exchange point, 36 hours in pursuit, and we're still going strong. Show me my images of London. Sending images now. Distance to MI6.
Agent?
Negative, that'll take too long. I'll send them now.
Is the connection secure?
It's a Nokia phone.
Got them.
I need you to check the inscriptions on these.
Copy that, Agent.
Target on the move. Permission to engage.
Negative, Nomi. Unauthorized.
Killjoy. Saved by the bell. M, can I call you back? Just need to drop in on some old friends.
Mwanamke huyu jasiri anaitwa Lashana Lynch, mwigizaji wa Uingereza mwenye asili ya Afrika, na hii ni filamu ya James Bond, filamu pendwa na maarufu zaidi. Mwanamke huyu alitangazwa kuwa star mpya wa filamu ya 007 James Bond No Time to Die, nafasi aliyoichukua kutoka kwa Daniel Craig kuanzia Aprili 8 mwaka 2020 baada ya kustaafu kucheza hicho kipande cha kwa mnasema starring kwenye hiyo movie ya. Na mwanamke huyu inasemekana huenda yeye ndio amekuwa sababu ya kuwavutia Waingereza kuona uwezo wa wanawake katika nafasi za uongozi, hasa kwenye idara muhimu za siri za nchi. Hii ni baada ya serikali ya Uingereza kumteua mwanamama Blaise Metreweli kuwa mkuu wa kwanza mwanamke wa shirika la ujasusi wa kigeni la nchi hiyo linalofahamika kama MI6, na kuteuliwa kwake inasemekana kuna kuja baada ya mcheza filamu huyu wa kike kuigiza kama mkuu wa MI6 kwenye James Bond miongo mitatu iliyopita. Lashana Lynch aliitwa kama code name 007 na sio kama kiongozi ama jina lake kamili, kwa sababu ndio lilikuwa jina lake la siri kama agent wa MI6 kwenye movie hii ya James Bond No Time to Die, uhusika ambao ameutendea kazi kwa 100%. Serikali ya Uingereza ilitangaza hilo Juni 15 kwamba Metreweli atakuwa mkuu wa 18 wa idara ya ujasusi wa siri iliyoanzishwa mnamo mwaka 1909. Metreweli mwenye umri wa miaka 47, ambaye kwa sasa ni mkuu wa teknolojia wa MI6 anayejulikana kama Q, alijiunga katika shirika hilo mnamo mwaka 1999. Ametumia muda mwingi wa taaluma yake katika majukumu ya utendaji kazi huko Mashariki ya Kati na Ulaya, serikali ilisema katika taarifa yake. Metreweli alisema anajivunia na kuhisi kuheshimika sana kuchaguliwa kuongoza idara hiyo muhimu. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema uteuzi huo wa kihistoria unakuja wakati ambapo kazi ya idara zao za ujasusi zimekuwa muhimu zaidi. Alisema anafahamu mwanamke huyo ataendelea kutoa uongozi bora unaohitajika kulinda nchi ya Uingereza na kudumisha usalama wa watu wake. MI6 au huduma ya ujasusi ya siri ni wakala wa kijasusi wa kigeni wa Uingereza unaohusika na kukusanya taarifa za nchi jirani ama ng'ambo ili kulinda usalama wa taifa na kuunga mkono sera za kigeni. Ilianzishwa mnamo mwaka 1909, inafanya kazi kwa siri duniani kote na inaripoti kwa waziri wa mambo ya nje. Hii ni kwa mujibu wa ripoti. Shirika hilo linaangazia pia vitisho kama vile ugaidi, mashambulizi ya mtandaoni na mataifa yenye uhasama. Juu ya kuteuliwa huku kwa mkuu wa MI6, yeye alisema, ninajivunia na kuheshimiwa kuombwa kuongoza huduma hii. MI6 ina jukumu muhimu pamoja na MI5 na GCHQ katika kuweka watu wa Uingereza salama na kukuza maslahi ya Uingereza nje ya nchi. Ninatazama kuendelea na kazi hiyo pamoja na maafisa na mawakala shupavu wa MI6 na washirika wetu wengi wa kimataifa. Je, unadhani hii ni nadharia ambayo nchi zingine zinaweza zikatumia kuwaamini wanawake kwenye vitengo muhimu kama hivi? Mimi ni Gina Baltazari. Don't forget to leave your comment behind.